Na Mazingira. Swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba jibu langu namba 69 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeanza kuweka matumbawe bandia katika maeneo kadhaa ya mwambao wa Dar es Salaam, Unguja na Pemba. Katika eneo la Sinda, pwani ya Dar es Salaam, eneo la mita za mraba 2000 limepandikizwa matumbawe bandia. Vile vile, kwa upande wa Unguja na Pemba, jumla ya matumbawe bandia 90 aina ya reef ball yalipandikizwa katika kijiji cha Jambiani na matumbawe bandia 46 na mapande maalum 6 katika kijiji cha Kukuu. Matumbawe hayo yalifuatiliwa ukuaji wake kitaalamu na matokeo yameonyesha mafanikio makubwa kwa kuimarika kwa mazalio ya samaki na hivyo kuongezeka kwa kiwango cha samaki katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na upandaji wa mikoko, serikali imekuwa ikiongeza jitihada zaidi katika upandaji wa mikoko katika fukwe mbalimbali za nchi nzima kwa kushirikiana na asasi binafsi na mashirika ya maendeleo. Takriban hekta 7 za mikoko zilipandwa Unguja na hekta 10 zilipandwa Pemba kwa mwaka 2020-2021. Upandaji wa hekta 13.5 unaendelea mpaka sasa na matarajio ni kupanda hekta 15 kwa mwaka huu. Aidha, kwa upande wa Tanzania bara, hekta 105 zimepandwa katika delta ya Rufiji na matarajio ni kupanda hekta 2000 kwa pwani yote ya Tanzania bara ifikapo mwishoni mwa mwaka 2020-2022. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunatunza, tunahifadhi na kusimamia matumbawe na mikoko pamoja na mifumo ya ekolojia inayopatikana ndani ya bahari zetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, nimekuona umesimama.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, bado nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeona jitihada za wananchi mbalimbali wakizichukua kwa makusudi katika kupanda mijiti hii ya mikoko na kuhifadhi kwa lengo na madhumuni ya kuhifadhi mazingira, kuongeza mazalia ya samaki, lakini kuzuia maji ya bahari kupanda nchi kavu. Mfano mzuri ni mfano wa wananchi wa kijiji cha Mjini Wingwi na Sizini, wilaya Micheweni. Swali: je, serikali inawapa matumaini gani wananchi hawa Mjini Wingwi na Sizini katika kuwapatia misaada ya kifedha na vifaa kama maboti kwa patrol kama sehemu ya kuwahamasisha na kuwapa moyo kuendelea na jitihada hizo? Swali la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kufuatana na mimi baada ya bunge hili mpaka kwenye kijiji cha Mjini Wingwi na Sizini kwa lengo la kwenda kuona jitihada za wananchi hawa? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Chande.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi. Lakini kabla ya kujibu Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge Omar Issa kwa juhudi yake ya kutunza mazingira katika maeneo yake. Swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali itawapa matumaini gani wananchi? Serikali kwa sababu inasikiliza na inathamini juhudi za wananchi, Mheshimiwa Spika, naomba hili tulichukue na baadaye inshallah tutakaa pamoja na yeye na wataalamu wetu tuone namna gani tunawapatia motisha wananchi ambao wanajitahidi katika kutunza mazingira. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, mimi niko tayari kabisa kufuatana na yeye baada ya bunge hili kwenda kuona na kutafuta njia sahihi ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira.